Inataka tubadilike, ni sauti ya Mungu inataka tumrudie, ni sauti ya Mungu inataka tutengeneze. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza, inaita turudi, inaita turudi, sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Kwa upole, turudi, anahubiri. Uonapo misiba inatokea kwenye taifa letu, uonapo machozi yanazidia kwenye taifa letu, hiyo sauti ya Mungu inahubiri kupitia misiba. Hiyo ni sauti ya Mungu inasema kupitia misiba. Mungu anaweza kuhubiri hata kwa njia ya misiba. Mungu anaweza kusema na watu kwa njia ya machozi. Wengine wanalia na wengine wanaokolewa, wengine wanalia na wengine wanaokolewa. Wakati wa machozi wengine wanaokolewa, wakati wa huzuni wengine wanahubiriwa. Turudi, sauti inabembeleza, inaita turudi, sauti inabembeleza, inabembeleza, turudi, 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 sauti inabembeleza, turudi, turudi, sauti inabembeleza, anaita turudi, turudi, sauti inabembeleza, inaita turudi, sauti inabembeleza, inabembeleza, turudi, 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 sauti inabembeleza, turudi, turudi, sauti inabembeleza, anaita turudi. Enyi viongozi wa mataifa yote katika ulimwengu, Mungu anaweza kuhubiri katika nchi yako katika machozi. Unapoweza kuona misiba imeongezeka katika taifa lako, unaweza ukashangaa ukajiuliza, kwa nini watu wanasononeka hivi? Kwa nini misiba imeongezeka? Kwa nini ajali zinatokea kwenye nchi hii? Kwa nini katika utawala wangu kuna mabalaa kama haya? Naomba mnisikilize. Mungu anaweza kuhubiri katika matatizo. Mungu anaweza kuhubiri kwenye majonzi na masikitiko. Mungu anaweza kuhubiri sehemu ambapo wewe akili yako ufikirii, lakini Mungu anaweza kuhubiri. Wakati wengine wanalia, kuna watu wengine kupitia hayo matukio ya masononeko wanaokolewa, maana wanahubiriwa kupitia ndani ya mioyo yao, wanajifunza, wanaokolewa. Wakati wengine wanapata ajali, kuna wengine wanapotazama ajali hizo, aisee, nataka nikwambie, mioyo yao inakumbuka na kutafakari, wanamuona Mungu, wanaokolewa. Wakati wengine wanapokuwa mahututi, wagonjwa, wanaumwa magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha. Nataka nikwambie, wengine wanahubiriwa kupitia magonjwa hayo. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kumtafuta mtu kwa namna ya tofauti. Uonapo msiba, uonapo machozi, uonapo ajali, tambua kuna watu wanahubiriwa kupitia matukio haya.
Okay, asante sana kwa jina la Yesu Kristo.
Orio muno khulira Yesu Kristo.
Hakika ni nafasi nzuri tena ambayo Bwana ametupatia Jumatatu ya baraka sana.
Ni bwiyangu bulayi bwa Nyasaye aruberesie Jumatatu ya tsikhabi.
Nashukuru nazidi kuendeleza ujumbe ambayo Kristo alinipa kwa siku 24.
Mwitsomia nzira khurekesa makeni kaye ka Yesu Kristo amberesie liwiki lilamba.
Nashukuru sana Bwana katika ujumbe ambaye alinipatia niendelee kuhubiri kwa siku 24.
Mwitsome Nyasaye khumakeni kamberesie ili nzire khuyala khutsinyanga 24.
Najua kwamba Yesu ni mwaminifu katika maisha yetu.
Manyire mbu Yesu ni wabololo khubulamu bwefwe.
Na wale wampendao watakula mema yake.
Na baria bamujama, baria bamuhera balaria malayi kaye.
Kwa hivyo nawakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo.
Basangara mwesi mulira lya Yesu Kristo.
Jumatatu ya baraka.
Jumatatu ya tsikhabi.
Ni ujumbe siku ya tano.
Ni makeni inyanga ya kharano.
Ujumbe wa baraka sana.
Makeni ka tsikhabi.
Kwa ajili ya Yesu Kristo kurudi.
Khulwa Yesu Kristo khukalukha.
Kuliandaa kanisa lake.
Khukasia libukana liaye.
Kuambia wanadamu watubu watoke katika dhambi.
Khubola bana ba bandu bekanire nibarule mubwononi.
Kwa sababu tunapata kuona dhambi imemtenganisha Yesu Kristo na mwanadamu.
Khubera khulola mbu bwononi bumukabule mwana wa mundu nende Yesu.
Kwa hivyo Kristo amenipatia nafasi tena kuhubiria mataifa.
Kristo amberesia khandi bwiyango khuyarira bandu.
Kwa hivyo ni siku ya tano, ujumbe huu ni siku ya tano.
Makeni kano ni inyanga lwa kharano.
Kwa hivyo tunafaa twende mpaka siku 24.
Khukhoyere khutsie paka tsinyanga 24.
24. Kwa hivyo nashukuru Bwana, najua kwamba yeye ni mwaminifu sana katika maisha yetu.
Mwitsome Nyasaye khubera ni mulayi khubulamu bwefwe.
Basi utaniita ni mtume mkuu wa Bwana, Chris Elia.
Olananga murume mukhongo wa Nyasaye Chris Elia.
Ambao mitume wake hutembea na Bwana kivyao kwa jina la Yesu Kristo.
Khubarume ba Nyasaye akenda nabo khulira lya Yesu Kristo.
Kwa hivyo anatembea nao kivyao tu kwa jina la Yesu, kwa sababu kwa ile kazi kubwa ambayo Yesu ametupatia tuifanye, tunaifanya na Yesu Kristo anaiona.
Khulwa akenda nabo khulwa milimo mikhongo kia bakhola ne bakhola ni kia Kristo.
Kwa hivyo nashukuru Bwana nikijua kwamba akenda navo. Nashukuru Bwana nikijua kwamba kwa kila jambo tumemtegemea.
Mwitsome Nyasaye khubuli likhuwa khumusubirire.
Kwa hivyo anasema kwamba mwogopeni Mungu.
Abola mbu mumurie Nyasaye.
Anasema mwogopeni Mungu.
Mumurie Nyasaye.
Mwogopeni Mungu.
Mumurie Nyasaye.
Kwa hivyo tunapata kuona kwamba kizazi hiki hakijamwogopa Mungu.
Khulola mbu lwibulo luno silumurire da Nyasaye.
Katika yale mambo yanayoendelea kufanyika katika ulimwengu,
Khumakhuwa katsira khwikholekha musialo.
tunapoangalia watu wengi hawajamuogopa Mungu.
Nikhulingala abandu basali sibamurire da Nyasaye.
Lakini Kama roho yake itamwogopa Mungu,
Mwoyo kwao nikulamuria Nyasaye,
basi itakuwa ni njia nzuri sana ambayo umeichagua.
Ilaba ingira indayi sana.
Itakuwa ni njia nzuri sana Bwana ataifurahia.
Ilaba ingira indayi ya Nyasaye alasangala.
Katika maisha ya mwanadamu.
Khubulamu bwa mwana wa mundu.
Katika nyakati tunaishi siku za mwisho, Kuliandaa kanisa takatifu, Kujitenga kutoka katika dhambi, Kutoka katika ukabila, kutoka katika kiburi, Kutoka katika usharati.
Khutsinyanga tsino tsia khumalirikha. Khukasia libukana lilafu. Khwikabula khurula mubwononi. Khurula musireka. Khurula mubuyeyi.
Kwa hivyo kukaa katika utakatifu Na kulitunza kanisa la Kristo Yesu kwa uzuri, Kwa sababu mwenye kanisa anarudi.
Khwikhala mubulafu. Nende khulinda libukana lya Yesu Kristo. Khubera mwenye libukana.
Maandiko inasema katika Philippians chapter 3 verse number 20.
Indagano ibola mu Bafilipi mulango kwa 3 lunyali lwa 20.
Kwa hivyo wenyeji wetu si wa duniani.
Mbu khumenya khwefwe sinikhwa sialo.
Tunatazamia yaliyo juu.
Khumuringala uli.
Yaani ni furaha namna gani?
Yani musangafu sina.
Yaani Yesu anapozidi kulisaidia kanisa lake na kulionyesha njia.
Yesu natsira khukhonya libukana lyaye nikhwekesa.
Na kuambia kanisa kwamba msitegemee dunia hii.
Nabola libukana mbu simulasubirira.
Mzidi kutubu na kukaa katika utakatifu.
Mutsire khwikanira nende khwikhala mubulafu.
Katika habari nzuri yake Yesu Kristo.
Makeni malayi ka Yesu.
Verse number 20.
Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi, Bwana Yesu Kristo.
Kwa hivyo maandiko inasema kwamba kwa maana sisi,
Indagano ibola mbu khulwako efwe
wenyeji wetu uko juu mbinguni.
Khumenya khwefwe khuli akulu.
Yaani wale watu ambao wamemkubali Kristo katika roho zao,
Bandu baria bamufukirire Kristo mumioyo kyabwe,
wamejitoa katika dhambi, wamesimama imara kwa ajili ya kumtumikia Kristo.
berusiye mubwononi, Bemere bilayi ili khumurumikhira Kristo.
Kwa hivyo tunapata kwamba maandiko yanasema kwamba kwa maana sisi
Khunyola mbu indagano ibola mbu efwe
wenyeji wetu sio hapa duniani.
Khumenya khwefwe sini khusialo khuno ta.
Tunapoishi mimi na wewe, kwa hivyo ninapozidi kuendelea natamani tu tap screen.
Nikhumenya ese nawe.
Tusipo tap screen tutaangushwa na TikTok na itakuwa vizuri. Mtu anapokuwa pale tu tap screen itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba wenyeji wetu sio hapa duniani.
Yesu abola mbu khumenya khwefwe sikhukhusialo khuno ta.
Kwa sababu tunakuja kuona mambo jinsi vile inaenda hapa duniani.
Khutsira khulola makhuwa nga kaikholekha musialo muno.
Lakini Kristo tazama anatutia nguvu.
Lingala Kristo arubeda mani.
Sisi watu ambao tunamfuata, kuzidi kuvumilia yale maisha mnaishi, kufurahia na kila jambo mnalokutana nalo, na kuzidi kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa maana sisi wenyeji wetu sio hapa duniani.
Efwe bandu bakhumulonda, khutsira khwisimirisia bulamu bwa khusangala nende buli likhuwa mukana nalio, nekhutsira khumwitsomia Nyasaye buli likhuwa, khubera efwe limenya lyefwe sikhusialo khuno ta.
Sisi tunatazama katika ufalme wa mbinguni, yaani lile kanisa ambalo linatembea katika kumwogopa Mungu.
Khuringala mubulamu bwa mwikulu, Libukana likenda khumuria Nyasaye.
Verse number 21.
Mstari 21, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake.
Kwa hivyo anasema kwamba atakayebadilisha mwili wetu wa unyonge.
Abola mbu anyala khukalukhania mibiri kyefwe kya bijongo
Kwa hivyo ili tupate kufanana pamoja naye.
khunyole khufwanana alala naye.
Yesu Kristo ni zawadi gani hii kubwa ambayo anaahidi kanisa?
Yesu Kristo ni khabi sina alakirisia libukana?
Tazama, anaahidi kanisa uzima wa milele,
Alakisia libukana bulamu bwa tsinyanga tsiosi.
lile kanisa ambalo limemtii, kanisa ambalo limemkubali Yesu Kristo, kanisa ambalo limekataa kusikia mambo ya serikali za dunia hii.
Libukana liria limurira, libukana limufukirire Yesu Kristo, Libukana likhali khubura makhuwa ka sialo kano.
Kwa hivyo kanisa ambalo limemkubali Kristo katika roho na kweli.
Libukana limufukirire Kristo mumwoyo nende bwadieri.
Tazama, anasema kwamba
Lingala abola mbu
atakayebadilisha mwili wetu wa unyonge ili mimi na wewe tupate kufanana pamoja na yeye.
alakalukhania mubiri kwefwe kwa bujongo ili ese nawe khunyole khufwanana alala naye.
Kwa hivyo tazama katika imani ni kumpendeza Kristo Yesu, kutubu na kujitenga mbali na dhambi na kujiweka tayari kwa ajili ya kukuja kwake mwanakondoo.
Lingala mubusubiri nikhumujamisia Kristo Yesu, khwikana nende khurula mubwononi nende khuba tayari khwitsa khwaye
Kwa hivyo kwa jinsi vile anakuja kulinyakua kanisa.
khulwa yetsa khubukula libukana.
Zaburi ya 12 mstari wa kwanza. Kwa hivyo watu wabarikiwa. Tazama jinsi vile Kristo anazidi kulibariki kanisa,
Bandu batsikhabi lingala nga lwa Nyasaye atsira khuwendesya libukana,
yaani kuliandaa kanisa na kulionya kanisa lake kutoka katika dhambi.
Yani khurikasia libukana nende khubola libukana lirule mubwononi,
Kanisa likae katika utakatifu.
Libukana likhale mubulafu,
Kanisa limtegemee Kristo Yesu wa Nazareth peke yake.
Libukana limusubire Yesu Kristo wa Nazareti yeng'ene,
Kanisa liwachane na kulalamika kila wakati.
Libukana lirure khulalamika buli
Kanisa liwachane na kufatana na ulimwengu.
Libukana lirure khulonda nende sialo.
Yaani ule mwanadamu atakayemkubali Yesu, atakayekubali kufundishwa habari za Yesu, atakayekubali kuonywa mahali amekosa na kunyenyekea chini kama mtoto mdogo, akiitazamia ile siku ambayo inakuja.
Mwana mundu ulia alamujama Yesu, alajama khwekesibwa makeni ka Yesu, alafukira khubolwa abundu akosere nende khweduda hasi nga mwana mudidi, naringala inyanga ilia
Tazama serikali za dunia jinsi vile zinazidi kumtesa mteule, kuleta vitu vinavyofanya Kristo Yesu atuache.
lingala serikali sya sialo nga lwa tsirura basande mulobola, khurera bindu bikera Yesu Kristo arulekhe.
Lakini tunapozidi kumaanisha mimi na wewe, jinsi vile Shadraka, Meshaki na Abednego
Nikhutsira khumaanisha ese nawe nga lwa Shadrach, Meshach nende Abednego
walipomaanisha katika imani moja,
nga lwa bedinya khubusubiri bulala, ata nibasukunwa khumuliro kulia, lakini basiani baria sibaria da.
hata wakatumbwa katika tanuru la moto, lakini vijana wale hawakuogopa. Walisema tutainamia chochote kile.
Nibabola sikhulasigamira siosi silia,
Ni kwa nini serikali zinatushinda, zinashika mawazo yetu?
khubera sina serikali tsidira makesi kefwe?
Ni kwa sababu kanisa halielewi Biblia.
Nikhubera libukana silimanyisa indagano.
Lakini kama kanisa wangeelewa wafundishwe,
Kama libukana nomanyirisia
kwa sababu unapata kuona kwamba wanadamu hawana muda hata kusikiliza neno,
khubera olola mbu bana babandu babula bikha bya khurekirisia likhuwa, bikha bya serikali tsia sialo tsirusia malako,
na wakati ambao serikali za dunia zinatoa sheria, basi wanaungana pamoja na wao, kwa sababu Biblia wanaisoma lakini hawaielewi.
badirana alala nabo, khubera indagano basoma lakini sibasimanyirisia.
Shadraka, Meshaki na Abednego walisoma maandiko na wakaelewa, na wakasema uwezo wakainamia sanamu.
Shadrach, Meshach nende Abednego basoma indagano nibabola sibanyala khusikamira siosi siosi.
Kwa hivyo wale wanaenda kuinamia Kristo
Baria balatsia khusikamira Kristo
jinsi wanavyompenda Katika maisha yao.
nga lwa bamujama Khubulamu bwabwe.
Siku tunapoishi hapa duniani, ni kila mmoja kuzidi kujiandaa, ni kila mmoja kuzidi kujiondoa katika dhambi, ni kila mmoja kuzidi kukaa katika utakatifu, kwa sababu wakati ule unakaribia.
Inyanga khumenyele musialo muno, ni buli mundu khutsira khwikasa, buli mundu khurula mubwononi, buli mundu khwikhala mubulafu, khubera bikha bilia bikha
Kanisa ambalo liko na ufahamu limejitoa katika dhambi, linamwogopa Kristo katika maisha yao, wanazidi kuomba na kutubu, wanazidi kunyenyekea mbele zake kila wakati, wanazidi kulia mbele zake, wanazidi kukiri dhambi walizofanya, wakimwogopa Mungu katika maisha yao.
libukana lili nende bumanyirisi lirusise mubwononi, limurire Kristo khubulamu bwabwe. Batsira khusaya nende khwikanira, batsira khwitudia imberi waye buli sikha, batsira khurira imberi waye, batsira khubola mabi kabakhola nibamuria Nyasaye khubulamu bwabwe.
Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba kanisa linakosa kuwa na nafasi ya kusikiza neno.
Khunyola mbu khulola mbu libukana likosa buyango bwa khurekeresia likhuwa.
Wakati wanapokutana na sheria, wanaunga mkono hizo sheria sasa dunia.
Nibabukana nende malako, bajama malako kasialo ako.
Lakini tunapata kwamba Biblia tunapata kuisoma, lakini hatupati kuielewa.
Khunyola mbu khunyola khusoma idagano, sikhunyala khumanyirisia.
Kwa hivyo Shadraka, Meshaki na Abednego wanapinga sheria za ule mfalme, wanasema sisi tutaifuata sheria ambayo iko katika maandiko.
Shadrach, Meshach na Abednego bakhaya malako ka muruki ulia, babola mbu efwe khulalonda malako kali mundagano.
Watu wabarikiwa.
Bandu batsikhabi
Je, itakuwa ni furaha kubwa namna gani ile siku tutakapoingia katika ufalme wa utukufu?
bulaba nende busangafu sina inyanga ilia khulengira mubulamu
Hivi karibuni mwenye kanisa anakuja kulichukua kanisa.
ambi ano mwenye libukana etsa khubukula libukana,
Ni kila mmoja kujiandaa kutubu na kugeuka kutoka katika dhambi.
ni buli mundu khwikasa khwikara khurula mubwononi.
Hivi karibuni tunarudi nyumbani.
Ambi ano khukalukha mudala, ambi ano khukalukha mudala.
Hivi karibuni tunarudi nyumbani. Itakuwa namna gani wakati ambao tumesikiza neno la Mungu, wakati ambao tumeenda makanisani, tumejitoa kabisa kumtumikia Mungu, lakini tunapata kwamba ile siku tunakosa kuingia, ile siku tunakosa kuenda.
Bilaba endie biba khurekeresia likhuwa lia Nyasaye, biba bya khutsia mumabukana, khwirusie bilayi khumenya Nyasaye. Khunyola mbu inyanga ilia khukhaya khwingira, inyanga ilia khukhaya khutsia, nikhunyola mbu
Lakini kama tutapata kwamba tuna mtu ambaye anamsikiza Kristo, yule mtu ambaye amekubali kutubu dhambi na kukaa katika utakatifu, kumkubali Kristo katika roho yake, kutengana mbali na dhambi, kuosha vazi lake kwa ili uchafu wote usiuguze.
khuli nende mundu arekeresia Kristo, mundu ulia afukire khukhwikana tsimbi newikhala mubulafu, khufukira Kristo mwoyo kwaye, khwikabula ari nende bwononi, khwosia lifwala lyaye ili bumali bwosi bwosi bulira.
Basi kanisa linazidi kujiandaa, kanisa linazidi kukaa kwa utakatifu, wakizidi kumwogopa Mungu wao, wakizidi kutubu kila siku na wakizidi kumtafuta Mungu kwa bidii.
Libukana litsira khwikana, libukana litsira khwikhala mubulafu, nibatsira khumuria Nyasaye wabwe, nibatsira khwikana buli nyanga, nibatsira khukonya Nyasaye mani.
Maana kanisa nitawaambia kwamba mwenye kanisa anarudi, mwenye kanisa anarudi, mwenye kanisa anarudi.
Libukana ndalabola mbu waribukana akalukha, mwenye libukana akalukha, mwenye libukana akalukha.
Je, tumejiandaa namna gani?
Khwikasiye endie
Wakati ambao watu wengi wameipenda dunia, wakati ambao wengi wanakimbia na dunia, ambao wengi hawataki maonyo haya, wengi bado wanatafuta unabii, wengi bado wanatafuta unabii mahali penye wanataka waambiwa mambo zao, lakini wanapokutana na injili ya uzima wa milele hawapo tayari kuisikiza.
biba bya bandu basaba khujamira syalo, bikha bya bandu basaba syalo, basabe sibenya da khuborwa, bakonyesa basabe bakonyesa khuborwa abundu abenya baborwa makhuwa kabwe, nibabukana nende indagano sibali tayari khurekeresa, lakini uwi bwabwe bakhaya injili ya Kristo ya tsinyanga tsiosi, niberukhira injili ya mubiri.
Lakini ni ole wao wanaopuuza injili ya Yesu Kristo ya uzima wa milele na wanakimbilia injili za mwili. Basi jueni ya kwamba muda wetu unaenda ukiisha.
Mumanye mbu bikha byefu bitsia nibifwa, libukana lya mumanyirisi mutsira khwikana nende khwikhala mubulafu.
Kanisa lenye ufahamu, endeleeni kutubu na kukaa kwa utakatifu. Mwenye kanisa anarudi kwa ajili ya kanisa lake, lakini ole wako ukose kuingia.
Waribukana akalukha khulwa libukana lyaye. Uwiye okhaye khwingira, biba olakhaya khwingira, olapara makhuwa kali munwa kanje, olabola mbu khere ndakhamanyire, ndakhekanire nende khwikhala mubulafu,
Wakati utakosa kuingia, utakumbuka maneno ya kinywa changu, utasema ya kwamba laiti ningejua, ningetubu na kukaa kwa utakatifu, ili nikimwogopa yule ambaye aliyenileta duniani.
ili khumuria ulia andera musialo.
Twende katika maandiko, ni kitabu cha Zaburi mlango wa 12, watu wabarikiwa, mstari pale wa kwanza. Itakuwa ni ya baraka sana, kwa sababu Bwana ametupatia nafasi tena tumrudie usiku wa leo. Yule mtu ambaye ako na ufahamu akijua kwamba duniani sio kwao, ametupea nafasi tena tumrudie. Tunatazama Zaburi 12 pale ni mstari wa kwanza, watu wabarikiwe.
Zaburi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Kwa hivyo maandiko inasema kwamba Bwana utuokoe,
Indagano ibola mbu Nyasaye oruwonie,
Bwana utuokoe, maana uaminifu umetoweka katika roho za wanadamu.
Nyasaye oruokoe, khubera bwadodo burule mumioyo kya bana ba bandu.
Sasa Daudi anasema sasa, Bwana niokoe, uaminifu umetoka katika roho za wanadamu,
Daudi abola mbu Nyasaye ndokoe, bwadodo burule mumioyo kwa Nyasaye,
uaminifu umetoka katika roho za wachungaji,
Bwadodo burure mumioyo kya bayi.
Kwa hivyo anasema kwamba sasa Bwana tuokoe.
Abola mbu Nyasaye ruwokoye.
Je, ni nani sasa leo anasema mambo ya ukweli?
Wina nyangani abola makhuwa ka bwadodo?
Je, ni nani leo amekuwa ni mwaminifu ambaye Daudi anazungumza maneno haya kwa uchungu?
Wina nyangani abere bwadodo? Daudi alomaloma makhuwa kano.
Uaminifu umetoweka katika roho za wanadamu.
Bwadodo burure mumioyo kya bana babandu.
Uaminifu umetoweka katika serikali za dunia.
Bwadodo burure mumioyo.
Uaminifu umetoweka katika marafiki.
Bwadodo burure mubetsa.
Uaminifu umetoka katika kanisa.
Bwadodo burure muburikani.
Uaminifu umetoka katika dunia.
Bwadodo burure musialo.
Sasa Daudi anasema Bwana tuokoe.
Daudi abola mbu Nyasaye ruwokoye.
Sasa uaminifu umetoweka katika wanadamu.
Hano bwadodo burure mubana babandu.
Sasa kanisa siku ya leo tunamtazamia Kristo Yesu.
Libukana nyanga ino khumuringala Kristo Yesu.
Je, mwenye anaweza kuokoa nafsi yako?
Anyala khuokoa bulamu bwao.
Je, mwenye anaweza kupigania?
Anyala khukhwiyanira.
Je, mwenye anaweza kutembea na wewe?
Anyala khukenda nawe.
Maana uaminifu umeisha ndani ya wanadamu.
Khubera bwadodo burure mubana babandu.
Wanadamu wamekubali uongo, wanadamu wamekubali dunia.
Bana babandu bajamira libatsa. Bana babandu bajamira.
Lakini Daudi anasema, he Bwana utuokoe, maana uaminifu umetoweka ndani ya wanadamu.
Daudi abola mbu ye Nyasaye ruwonie. Khubera bwadodo burure mubana babandu.
Ukitazama kanisa la siku ya leo, uaminifu umetoweka ndani ya kanisa.
Noringala libukana linyanga ino, bwadodo burure muribukana.
Ukitazama wachungaji wa siku ya leo, uaminifu umekosekana ndani mwao.
Noringala bayi banyanga ino, bwadodo burure mukari mwabwe.
Ukiangalia siku ya leo, ulimwengu umekosekana uaminifu.
Noringala inyanga ino, sialo sili.
Kwa hivyo Daudi akasema, Bwana tuokoe, uaminifu umekosekana ndani ya wanadamu.
Daudi nabola mbu Nyasaye ruwokoye. Bwadodo burure mubana babandu.
Leo ni wapi tutapata ukweli?
Khulanyola ena nyanga ino bwadodo?
Basi tunamfuata Bwana Yesu ili apate kutupatia ukweli, apate kutupatia ukweli katika ndani ya roho zetu, ili apate kulijenga kanisa la Kristo masaa kama haya, kwamba ni kila mmoja ni kuzidi kumtazamia Bwana.
Khumulonde Nyasaye Yesu ili anyale khuruberesia bwadodo. Anyale khuruberesia bwadodo khumioyo kyefwe. Anyole khurwimbakhira bukana bihanga bino. Ni buli mundu khutsira khumuringala Nyasaye.
Kama ni wachungaji wamekosa uaminifu, kama ni marafiki wamekosa uaminifu, kama ni ndoa zimekosa uaminifu, kama ni familia zimekosa uaminifu, sasa tumtazamie Bwana, yeye aliyeumba mbingu na nchi, anayeweza kuokoa roho yako.
Nikali bayi bakhera, nikali betsa bakosa bwadodo, nikali liyele bwadodo bulumao, nikali lwibulo bwadodo bulumao, khumuringale Nyasaye uli alonga likulu nende sialo, anyala khuokoa mwoyo kwao.
Tumtazame kwa jina la Yesu Kristo.
Khumuringale mulira Yesu Kristo. Mstari wa pili, husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki.
Kwa hivyo kusema kwamba wanasemezana mambo isiyofaa kila mtu na mwenzake,
Ibola mbu balomaloma makhuwa kalakhoya buli mundu nende mwitsa waye.
katika midomo zimejawa na upendeleo.
Khuminwa kichule nende bwononosi.
Kwa hivyo tazama hilo jambo, wanazungumza mambo isiyofaa.
Lingala likhweli balomaloma makhuwa kalakhoya.
Tunapata kwamba neno la Kristo limekosekana katika madhabahu, lakini Bwana ametupea nafasi ya kulirejesha kanisa lake lipate kusimama katika msimamo, upate kujikumbusha mwanangu, ukilia kila siku ukitubu, maana sasa kila mtu wanasemezana mambo isiyofaa.
Khulwo onyola likhuwa lya Kristo likosekana khubwalo. Nyasaye aruberese bwanya khukalusya libukana lye linyole khukhwama khubwemero. Onyole khwiparisa mwana norira buli nyanga nokalukha khubera buli mundu balomaloma makhuwa kalakhoya.
Injili ya uzima wa milele imepotea, injili ya ufalme wa mbinguni umepotea, maana wanadamu wanasemezana mambo isiyofaa, wanakaa vikao, lakini yale mambo wanayozungumza sio mambo mazuri, sio mambo inayofaa.
Injili ya tsinyanga tsiosi ikorere. Injili ya bulamu mwikulu. Khubera bana babandu babola makhuwa kalakhoya. Bekhala makhuwa kalia kabalomaloma sini makhuwa malayi da, sini makhuwa kalakhoya.
Tunarudia pale verse number 2 in the mighty name of Jesus.
Mstari wa pili, kusemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe,
Tazama, kusemezana isiyofaa kila mtu na mwenzake.
wenye midomo ya kujipendekeza.
Tena maandiko inasema kwamba wako na midomo ya kujipendekeza, yani wanasemezana mambo isiyofaa. Kanisa siku ya leo itakuwa namna gani? Wakati ambao Kristo Yesu analitazama kanisa, akizidi kulililia katika roho, akizidi kuomba kila wakati ili wateule wapate kujijua.
Nibatsira khusaya buli saa ili balobole banyole khwimanya.
Leo kanisa la leo limechanganyikiwa na dunia.
Libukana lya nyangano lichanganyikiwe nende sialo.
Sasa mwili umetawala roho, roho ina nguvu ndani ya maisha ya mwanadamu.
Hano mubiri kurukire mumwoyo, mwoyo kubula mani khumubiri kwa Nyasaye.
Wanasemezana mambo isiyofaa, wanasemezana mambo saibu.
Balomaloma makhuwa kalakhoya. Balomaloma makhuwa katsisoni.
Injili ya milele ilienda wapi?
Injili ya tsinyanga tsiosi ichire.
Na injili ya milele hii watu wengi hawana ufahamu nayo, hawana nafasi hata kusimama hapa wakaisikiza, wakalia mbele za Bwana, wakatubu dhambi zao, hawajui siku wala saa kwa ajili ya Yesu Kristo kurudi.
Ne injili ya tsinyanga tsiosi bandu basa babula buyanga ta bakhwema barekerese barire imberi wa Nyasaye. Bekane tsimbi bakore khulwa Kristo Yesu kalukha.
Itakuwa namna gani?
Bilaba endie
Wakati ambao uaminifu umekosekana ndani ya wachungaji,
Bikha bya bwadodo bukosekana bayi.
Wachungaji wamebaki ni kuhubiri pesa, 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 pesa,
Bayi badong'esa khuyala sende sende.
Usharati katika madhabahu, Nguvu za uponyaji zimekosekana kanisani.
Buyeye mubwari. Mani ka khuwona bukosekana obwari.
Katika neno la Kristo, katika jina la Kristo, liko na nguvu ya kutembeza viwete, liko na nguvu ya kufungua hata macho za vipofu, liko na nguvu kufungua hata masikio, liko na nguvu kuponya magonjwa, liko na nguvu kusimamisha.
Khurukhuwa lya Kristo, khulira lya Kristo, lili nende mani khukesya lili nende mani hata lili nende mani hata khwikula, lili nende mani hata khuwonya malwaye, Lili nende mani khwemesia.
Lakini tazama maandiko inasema, wanasemezana mambo isiyofaa
Lingala indagano ibola, balomaloma makhuwa kalakhoya
ndani ya makanisa, ndani ya makanisa, vikao za wanadamu wanasemezana mambo isiyofaa, wanajadili kuhusu ndoa, wanajadili kuhusu kazi, wanajadili kuhusu maisha yao.
mukari mabukana, mumabukana, vikundi vya balomaloma makhuwa kalakhoya, balomaloma kuhusu lilia, balomalomera milimo, Balomalomera bulamu.
Kwa hivyo maandiko inasema kwamba wanasemezana mambo isiyofaa.
Indagano ibola Balomaloma makhuwa kalakhoya.
Wanangu, jiandaeni, Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa.
Bana bange mwikase, Kristo akalukha khulwa libukana.
Tubuni na mgeuke mtoke katika dhambi.
Mwikanire murule mubwononi.
Tubuni na mgeuke mtoke katika dhambi.
Mwikanire murule mubwononi.
Wakati ndio huu wa kujiandaa na kufanya uamuzi kabisa.
Bikha ni bino bya khwikasya Nende khwamua.
Wengi injili hii wataipenda, lakini mwisho wataitamani, lakini huenda wataipata.
Basabi injili ino mumarikha Lakini sibalainyola.
Na wakati ndio huu, maandiko jinsi inavyozidi kusema, wanasemezana na wenza, wanakaa wawili, watatu, wanne,
Bikha ni bino, khulwa indagano itsila khubola, bekhala babili badaru bane,
wanaanza kujadili mambo isiyofaa.
Bachaka
Lakini wewe unatazama Bwana, unatazama Bwana anasema nini?
yoringala Nyasaye, Oringala Nyasaye abola mbu, Nyasaye abola mbu,
Bwana anasema, tubuni na mgeuke mtoke katika dhambi,
mwikanire murule mubwononi, na mwikhale mubulafu, na mutsire khumuria Nyasaye Mumioyo kyenywe.
na mkae katika utakatifu, na mzidi kumwogopa Yesu katika roho zenyu. Nyakati hizi za mwisho, mwenye kanisa anapokuwa anarudi, sisi si wa duniani, sisi si wa duniani.
Nyinga tsino walolere akalukha, efwe siniba khusialo da, Efwe sinikhwaba khusialo.
Mwili umeangamisha wanadamu, mwili umeua wanadamu.
Mubiri kunyasia bana Mubiri kwira bana babandu.
Kuna watu ambao waliandikiwa mbinguni hawataenda,
Khuli nende bandu bandikirwa mbu
hata kama wameokoka, wanahubiri injili makanisani,
ate nibonisibwe, bayala injili mumabukana,
wanafanya miujiza, lakini waliandikiwa wataenda kwa sababu ya tabia zao,
bakhola malola, lakini bandikirwa mbu khulwa khukera tsingila tsyabwe, Khulwa khukera bima byabwe.
kwa sababu ya tabia zao. Wanasema, maandiko yanasema hawataenda.
Indagano ibola mbu sibalatsia.
Kwa hivyo wanasemezana na wenzao mambo isiyofaa.
Balomaloma nende basi makhuwa kalakhoya.
Wanangu mnaonisikiza, upande wa Facebook pamoja na TikTok.
Bana bange bamundekeresa, Bureka bwa Facebook nende TikTok.
Kwa hivyo ni vizuri sana tuzidi kujiandaa, tuzidi kutubu.
Ni bilayi mbu khutsire khwikasia, Khutsire khwikanira.
Huo ndio ujumbe wenye Yesu amenituma.
Kano ni makeni ka Nyasaye andumire.
Ameniambia nikuambie, endelea kutubu, endelea kutubu.
Ambore khuborere, tsira khwikanira, Tsira khwikanira.
Kama huelewi kutubu,
Nolamanyirisa khwikanira,
niulize kutubu, unatubu namna gani?
Ndeba khwikanira wikanire.
Nitakufundisha kama mtoto wangu, ili ile siku inayokuja upate kwenda katika uzima wa milele.
Ndalakhwekesa nga mwana, khulwako inyanga ni Onyala khwingira mubulamu bwa mutsianga.
Jehanamu inawaka moto, Na sitamani kuona kanisa la Yesu amenipea niongoze linaenda kule.
Jehanamu yakha muriro. Na sindikomba khulola libukana lia Nyasaye amberesi.
Natamani kuona kanisa siku ya mwisho sisi wote tuingie katika ufalme wa utukufu.
Ndikomba khulola libukana fwesi khwingire mubulamu bwa
Wakati ambao injili ya ukweli imepotea makanisani,
Bikha bya injili ya bwadodo ikora mumabukana.
Injili imebaki ni ya kuhubiri kuhusu pesa, kazi, vitu vya dunia,
Injili idong'ere khuyala sende, milimo nende bindu bya sialo.
Lakini watu wameishi katika dhambi, usharati makanisani, ukabila.
Bandu bamenyire mubwononi, buyeyi mumabukana, Bimila.
Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba nini kile kinachofanyika.
Khwitsa khulola mbu sina sikhorekha.
Kanisa, je, mko tayari kwa ajili ya kuja kwake Yesu?
Libukana muli tayari khwitsa khwaye Yesu?
Je, uko tayari kwa ajili ya kuja kwake Yesu?
Oli tayari khwitsa khwaye Yesu?
Je, uko tayari kwa ajili ya kuja kwake Yesu?
Oli tayari khwitsa khwaye Yesu?
Anapokuwa anaandaa kanisa, analiprepare kanisa lake, analionya kanisa, tubuni na mgeuke mtoke katika dhambi, Tubuni na mgeuke mtoke katika dhambi.
Nakasya libukana, akasya libukana, akasya libukana, Mwikanire murule mubwononi. Mwikanire murule mubwononi.
Mwenye kanisa anarudi.
Walibukana akalukha.
Injili hii huenda utaitafuta, lakini hautaipata.
Wene injili ino olakonya, Solainyola ta.
Muda utakuwa umeisha.
Bikha bila
Lakini wenye ufahamu, endeleeni kujiandaa, endeleeni kujiandaa, endeleeni kujiandaa, maana Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake.
Bamumanyirisi, mutsire khwikasia, mutsire khwikasia, mutsire khwikasia, Khubera Yesu akalukha.
Maandiko imesema kwamba kila mtu kusemezana na mwenzake, wakiongea mambo isiyofaa.
Indakano ibola mbu buli mundu abalomaloma nende wasi, Nibalomaloma makhuwa kalakhoya.
Lakini unapopata injili ya uzima wa milele, hauna muda wa kukaa mahali pale.
Nonyola injili ya tsinga tsiosi, obula bikha bia khwikhala abundu
Unasikia mwili inakwambia toka hapo.
Ura mubiri kubola mbu rula.
Utasaidika na nini?
Olekhonya nende sina?
Utasaidika na nini?
Olekhonya nende sina?
Pesa yake itakusaidia kwenda mbinguni?
Sende tsilakhonya khwingira Mwasi alakhubatsa nende sende.
Pasta sikudanganya na pesa. Pasta sikudanganya na fungu la kumi.
Mwasi sakhubatsa nende
Mimi kama nitasikia njaa, naweza nikakupigia simu nikwambia kwamba nisaidie, nikwambia kwamba nisaidie, na kama utawezewa utafanya, na kama utawezewa isikusumbue.
Ese ndalawura inzala, nyala khukhupira isimu khubora mbu ukhonye, khubora mbu khonya, nolanyalirwa olakhola, na nolanyalirwa sibikhunyakhana.
Si kila wakati nifanye unabii. Hakuna jambo lenye Kristo anitumii.
Sini buli tsikha khole bunabii, ruma likhole Nyasaye asa.
Tumeona watu wengi wakiponywa katika platform hii.
Khulola mbu bandu basale
Tumeona Yesu akitumia watumishi wake wakitenda mambo makubwa katika ibada hizi.
Khulola Yesu nayekhonselya barumikhi baye nibakhola makhuwa
Tarehe 25 mwezi wa 8 2024,
Tarehe 25 mwezi kwa 8 2024,
wakati Bwana anatumia watumishi wake kuita mvua na ikashuka katika mkutano wa crusade siku 3.
Byabe Nyasaye yekhonselya barumikhi baye crusade khulanga ifula ikwe khutsinyanga tsidaru.
Na wakati mtumishi alipoita mvua, mvua ilishuka nikagusa ardhi.
Byabe murumikhi yalanga ifula, Ifula yekha nde khudira.
Kwa hivyo mwanangu, kama utamkubali Yesu na unyenyekee katika roho yako, unaweza ukajipata ya kwamba unajisumbua kwenda kanisani, unahubiri injili ukitoka na jasho, lakini ile siku unakosa kuenda.
Mwanange nolamufukira Yesu widudie mwoyo kwao, onyala khunyola mbu winyakhana khutsia mulibukana, oyala injili Inyanga yakhukhaya khwingira.
Tengenezeni njia zenyu, tengenezeni matendo yenyu.
Kasia tsingira tsyenywe, Kasia bikhole byenywe.
Mwenye kanisa anarudi kwa ajili ya kanisa.
Warukana kalukha lwarukana.
Injili ya ukweli watu wengi haitaki.
Injili ya bwadodo bandu basaba.
Shetani anapigana watu wengi, lakini kanisa ndakwambia, ile siku tupate kuingia, ile siku tupate kuingia, Kristo akupiganie katika maisha yako, akupatie imani isiyochoka, akupatie nguvu zisizoisha, akupatie uwezo katika maisha yako.
Musuku akhuyana nende bandu basaba. Lakini libukana inyanga yakhunyola khwingira, inyanga yakhunyola khwingira, Kristo akhuyana bulamu bwao, akhuberesa busubiri bulajoma, akhuberesa mani kalabwa, Akhuberesa bunyala bulamu bwao.
Enyi watu wa Mungu, wakati ambao tumeishi, tumeishi wakati mgumu kabisa, lakini wakati lazima tujue kila mmoja amesimama namna gani,
Enywe bandu ba Nyasaye, bikha bya khumenyere, khumenyere bikha bidinyu, lazima khumanye buli mundu emerenje,
lazima tujue kila imani ya kila mmoja.
Khumanye buli busubiri buli manyakhano kali
Mateso iko mbele yenyu, lakini mzidi kuwa waaminifu, mzidi kunyenyekea, mzidi tu kuomba, mzidi kuvumilia, na Kristo ako pamoja nanyi katika mateso mnayoyaona.
lakini mutsire mutsire khusaya, mutsire khwisimilisia, na Kristo ali alala Khumanyakhano
Unapomwaga machozi kwa nyumba yako kila wakati, ukilia kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyomo ndani mwako, niko na imani ya kwamba Yesu hatakuacha.
Notsia norira milimo kia Nyasaye, nende busubiri mbu Yesu alakhurekha.
Licha majaribu ni mengi,
Licha matemo ni masabi, makhuwa masabi kema, Kristo ali nende mani.
licha mambo mengi inasimama, lakini Kristo ako na nguvu. Tazameni siku ya leo, kama mtumishi huyu anayehubiri injili katika lugha ya Kiluhya,
Lingala inyanga nga murumikhi uno ayala injili,
angekuwa ni mtu mwingine mwenye hapendi Yesu Kristo, angekuwa na nguvu amekaa mahali hapa masaa haya,
yakhabere mundu wundi alajama Yesu Kristo, siakhabere nende mani khwikhala nende
lakini kwa ajili anatamani kuenda katika uzima.
khulwako Yekomba khutsia mubulamu.
Tunaona kwamba mwili wake bado mdhaifu,
Olola mubiri kwaye kusiri
lakini roho iko na nguvu kuifanya hiyo kazi.
mwoyo kuli nende mani Khukhola milimo ekio.
Wanangu, siku ya leo, neno la Kristo ni neno la baraka.
Bana bange, nyanga ino, Likhuwa lya Kristo ni likhuwa lya tsikhabi.
Tusikae mahali hapa na kusemezana mambo isiyofaa, hapana.
Sikhwikhala abundu ano khulomaloma makhuwa kalakhoya.
Ndio maandiko imesema kwamba wanakaa na kusemezana kwa mambo isiyofaa.
Indagano ibore mbu Bekhala nende khulomaloma makhuwa kalakhoya.
Je, itakuwa namna gani?
Ilaba endie?
Ambayo ile siku tumeingoja tunaposikiliza maandiko.
Inyanga ya khulindire Nikhurekeresia indagano. Inaendelea ikisema, kusemezana kwa mioyo ya unafiki. Mstari wa 3, Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza.
Bwana atakata
Nyasaye alahenga
midomo zote za kujipendekeza.
Minwa kiosi kia khwinonoresia.
Tazama kitu kama hicho.
Lingala sindu ngesio.
Ni kwa nini tukose kumtii Kristo Yesu
Khubera sina khukhaye khumura Kristo Yesu?
katika safari hii ambayo tunaishi?
Khulukendo luno lwokhumenyeremo,
Kumpenda Yesu na kumwogopa Yesu,
khumujama Yesu nokhumuria Yesu,
kumwogopa Kristo katika roho zetu, kutubu na kugeuka, kutembea katika utakatifu.
khumuria Yesu mioyo kyefwe, khwikana nende
Watu wengi wamemkataa Kristo, lakini sana majira inastahili sana tumtafute Mungu.
bandu basaba bamukhayile Kristo, lakini bikha bino byenyekhana khumukonye Nyasaye.
Enyi watu wa Mungu, tafuteni Mungu katika maisha yenyu.
Enye bandu ba Nyasaye, mukonye Nyasaye bulamu bwenyu.
Majira na masaa mnapoona vitu vingi, mnapoona vile mtumishi kwa anatubariki, ni ya baraka sana kwa jina la Yesu Kristo.
Bikha bino nga mulola bindu bisa bino mulola nga lwa murume khuna Rwanda tsikhabi nya tsikhabi khurera Yesu Kristo.
Uonapo misiba imetawala taifa letu, mjue kuna jambo Mungu anatuhubiria. Muonapo machozi yametawala nchi yetu, mjue kuna jambo Mungu anatuhubiria. Muonapo machozi yametawala viongozi wetu, ni sauti ya Mungu inapita ikihubiria. Ni sauti ya Mungu inataka tubadilike. Ni sauti ya Mungu inataka tumrudie. Ni sauti ya Mungu inataka tutengeneze. Suluti, suluti, sauti inabembeleza. Suluti, suluti, sauti inabembeleza. Inaita suluti, inaita suluti, sauti inabembeleza. Suluti, suluti, sauti inabembeleza. Kwa upole, suluti, anahubiri. Uonapo misiba inatokea kwenye taifa letu, uonapo machozi yanazidia kwenye taifa letu, hiyo sauti ya Mungu inahubiri kupitia misiba. Hiyo ni sauti ya Mungu inasema kupitia misiba. Mungu anaweza kuhubiri hata kwa njia ya misiba.
Ndio mambo yanayoendelea wakati mnapoona mambo fulani inatendeka, mambo fulani inafanyika. Kwa hivyo ni kusikiza sauti ya Yesu ya kwamba Baba anasema nini, kusikiza sauti ya Yesu ya kwamba anasema nini. Tunaishi kwa wakati mgumu, tunaishi kwa wakati mgumu, na watu wengi hawana ufahamu ya kwamba mwenye kanisa anarudi kwa ajili ya kanisa. Kanisa tunastahili sana, tunastahili sana tumpate huyu Yesu. Maandiko imesema ya kwamba Bwana atakata midomo zao wenye kujipendekeza. Tazama, tazama, ni nini kile kinachokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho? Ndoto zenye unaota, imani kushuka chini, maisha kuwa magumu, na mwanadamu kuweka bidii ya kutafuta lakini asipate kile anachokitafuta. Sasa mimi nitakwambia kwamba siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi, wiki baada ya wiki, mwaka baada ya mwaka, endelea kutubu na ukae katika njia za Kristo, kwa sababu haujui siku wala saa akujapo mwanakondoo. Safari ya imani, safari ya wokovu ya wateule kwenda mbinguni, hiyo ni safari ngumu ambaye haitaki kitu inaitwa mzaha, haitaki kitu inachoitwa mzaha. Safari ya mbinguni inataka uvumilivu, inataka imani na inataka bidii ya kuomba na kufunga ili Kristo apate kwenda pamoja na wewe. Watu wabarikiwe. Maandiko imesema kwamba Bwana atakata midomo za watu wenye kujipendekeza, ambao wamesema kwamba wameokoka, Kristo ni Bwana, lakini katika mienendo zao, katika maisha yao, basi tujue ya kwamba watu hawa si watu ambaye wamemjua Kristo Yesu. Itakuwa nini wakati ambao watu wengi wamejitesa na kujisumbua kwa ajili ya kuzidi kumtafuta Yesu, lakini mwishowe huyu Yesu aliyemtafuta wasikuje wakamuona kwa sababu ya matendo, kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya tabia zao. Sasa tunakuja kupata kwamba kanisa ni muda wa kuzidi kujiandaa, ni muda wa maandalizi, ni muda wa matengenezo, ni muda wa matengenezo, kutengeneza njia ya Yesu. Ni muda wa kumkubali Yesu katika roho yako ili uokolewe. Ni muda wa kumkubali Kristo. Kanisa la Kenya, ni muda wa mkubali Kristo, ni muda wa matengenezo. Kiburi hakitakupeleka mahali. Cheo chenye uko nacho duniani hakitakupeleka mahali. Ni wakati wa matengenezo, kulitengeneza kanisa la Kristo, kuliandaa kanisa la Yesu, kutubu na kukaa kwa utakatifu, vile alituahidi ya kwamba kaeni humo mjini, kaeni humo mjini, naenda kuwaletea ahadi ya Baba yangu. Kaeni humo, ambaye ni Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia. Kanisa, ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa toba, ni wakati wa kujiandaa. Hivi karibuni tunaenda nyumbani. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kugeuka kutoka katika mawazo mabaya, kugeuka kutoka katika dhambi, kugeuka kutoka katika vitina, usharati, mawigi vichwani, matrauza kwa wanawake. Ni wakati wa kugeuka kutoka katika dhambi, kiburi, uongo, ulafi. Ni wakati wa matengenezo kanisa. Ni wakati mwenye kanisa anarudi. Ni wakati wa kila mmoja kujiandaa. Ni wakati wa kila mmoja kufanya uamuzi mzuri, ili siku ile upate kufurahia na kuingia katika uzima wa milele. Ni wakati wa matengenezo. Ni wakati wa kanisa la Kristo kumkubali Kristo. Ni wakati wa kanisa la Kristo kutembea kwa njia za Kristo. Maandiko imesema ya kwamba kila mmoja wanakutana, wanaungana, wanazungumza maneno yao isiyokuwa na faida ndani ya Kristo Yesu. Na akasema Bwana atakata midomo za watu wenye kujipendekeza. Imefika wakati kanisa, Yesu amenituma, ameniambia, ambia wanadamu watubu, ambia kanisa litubu na ligeuke litoke katika dhambi, wakae katika utakatifu, maana Yesu Kristo anarudi, maana Kristo anarudi. Wachaneni na hivyo vitu vinawaumiza akili. Wachaneni na hizo shughuli zinawaumiza akili. Sasa geukeni na mumfuate Yesu. Tubuni na mbaki katika utakatifu. Mkubali Kristo mwokoe roho zenyu. Mkubali Yesu mwokoe roho zenyu. Mkubali Yesu mwokoe roho zenyu. Ni wakati wa kila mmoja kusimama katika msimamo. Ni wakati wa kila mmoja kumkubali Kristo. Ni Wakati wa kila mmoja kumtii Yesu, ni wakati wa kila mmoja kuamini Yesu Kristo katika roho yake. Ni wakati wa matengenezo, kila mmoja afanye uamuzi. Ni wakati wa kila mmoja amlilie Yesu katika roho yake. Ni wakati wa kila mmoja amkubali Yesu, usiwahi rudi nyuma. Ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa kumtafuta Mungu katika roho zetu, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kubali kurudi nyuma ili Kristo akae pamoja nawe.
Banging real hard on your stereo.
Itakuwa namna gani wakati tunaishi na muda tunaishi?
This is got to be DJ Bonnie KE.
Basi ni wakati wa matengenezo, kila mmoja kubali roho yake ibadilike, mfuate Yesu Kristo na utoke katika dhambi.
Follow him on Facebook, Twitter, and Instagram at DJ Bonnie KE.
Itakuwa vyema sana wakati Bwana anazidi kutubariki. Injili ya milele ilienda wapi? Na injili inayohubiriwa wanadamu wanakuja wanaikataa, wanataka tu unabii, wanataka kudanganywa na vitu vya dunia hii. Ni wakati wa kuliandaa kanisa, na mwenye macho na mwenye masikio ambii tazama na ambii sikia, bali Kristo anarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, wanamwabudu, waabudu, waabudu, waabudu. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu hawamtaki Mungu, wanataka pesa, watu hawaitaki kweli, wafuata uongo. Ni nyakati za mwisho, ni za mwisho, watu wamemuasi Mungu, wanafanya yao, hawataki kusoma neno, wafuata miujiza ya shetani ameshajua, wanamwabudu, kainua manabii, kawapa nguvu, ishara nayo maajabu, wanamwabudu, kainua na mitume kwa kufanya miujiza, wana wanavyomwabudu, wanamwabudu, kuzimu ya shangilia, wanamwabudu, wana wanavyopotea, wanamwabudu, shetani anashangilia, wanamwabudu, wanafuata miujiza, wanapotea, wana wanavyomwabudu, ayo wanavyomsifia, wanamwabudu, wanamwabudu, shetani kwa mamilioni, wanamwimbia, wanamwimbia kwa mamilioni, wanamwabudu, wanamwabudu bila kujua, wanamsujudu, wanamwabudu, wanamsifia, wanamwimbia kwa mamilioni, wanamwabudu, ayo wanamsifu huyu shetani, shetani, shetani. Watu wanatafuta magari kila kunapokucha, watu wanatafuta majumba siku na mchana, wanataka miujiza kwa hali na mali, kila kona wanakwenda kutaka miujiza, hawataki kusoma neno, hawamtaki Mungu, hawataki kutubu dhambi, wamemuasi Mungu, hawautaki ukweli, wataka miujiza kila kunapokucha, watafuta miujiza, ona wanavyopotea, wanapotea, kuzimu ya shangilia kwa kufanikiwa, ona wanavyomwabudu, wanamwabudu, ona wanavyomsifu, wanamwabudu, Wanamwabudu, wanamwimbia, wanamwabudu, wanamsifia, wanamwimbia, wanamwabudu, wanamsifia, wanamtumia kwa mambio, ayo
Oh my God. Now, hear this. Hear this.
Okay, safari ya mbinguni inataka sana imani, inataka sana wale wanaoelewa. Ni wakati wa matengenezo kwa ajili ya kanisa, wakati wa kujiandaa kwa ajili ya Yesu Kristo, maana duniani hatutaishi. Maandiko yamesema ya kwamba wanapokutana wawili, basi wanazungumza maneno yao, wala sio neno la Yesu Kristo. Lakini akanishangaza sana, ambalo ni jambo la kutisha katika kanisa la Kristo la siku ya leo, ya kwamba Bwana atakata midomo za watu wenye kujipendekeza, kwa sababu wanapopatana wenzao wanazungumza mambo isiyofaa. Ni mambo inayozidi kuumiza mwili wa Kristo, ni jambo ambalo linalozidi kuumiza kanisa la Kristo. Je, siku ya leo ni nini kile kinachoendelea katika kanisa? Ni nini kile kinachoendelea katika ulimwengu? Ni nini kile kinachofanyika mbele cha kiti cha enzi, ambao Kristo anapotazama kanisa, kanisa limeishi katika mambo za ajabu, kanisa limeishi katika mambo za hatari, ambayo Kristo hajafurahia jinsi vile kanisa limechukua mkondo ule wenye ambao wamechukua. Wanadamu wasiomkubali Kristo, wanadamu wasiotii jina la Kristo, wanadamu ambao wanatembea katika uchafu, wanadamu wamekosa kutubu, kumwogopa Yesu katika maisha yao. Siku ya leo tunapata kuona kwamba watu wengi wanazidi kumdharau Yesu, watu wengi wanazidi kudharau jina la Yesu. Itakuwa namna gani wakati ambao Kristo anazidi kuangalia kanisa lake alilolitengeneza na kuja katika dunia hii, ambao wameishi katika dhambi, wameishi katika mambo za ajabu, wameishi kutotii, kutoelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo? Tuko tayari kwa ajili ya kuja kwake Yesu? Tuko tayari kwa jina la Yesu? Wacha tusikie maandiko vile inaendelea pale kwa jina la Yesu Kristo, jambo ambalo roho yangu huwa inazidi kuuma sana napoona watu wengi ambao bado wako katika giza, hawataki maonyo, hawataki kuelekezwa, hawataki Injili, lakini wako na matumaini ya kwamba wanaenda katika uzima wa milele. Mbuzi itabaki kuwa mbuzi na kondoo litabaki kuwa kondoo, asema Bwana wa majeshi. Hakuna siku mbuzi itakaa mahali penye kuna kondoo, na hakuna siku kondoo litakaa mahali kuna mbuzi. Lazima ni vitu viwili tofauti na viwezi vikaelewana. Kwa hivyo kondoo mwenzake akikupata atakaa na kondoo mwenzake, mbuzi ataenda mahali penye mbuzi wenzake wako. Amen.
Mstari wa tatu. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi.
Bwana atakata midomo zote za kujipendekeza, nao ulimi unaonena kiburi. Tazama vitu hivi vyote tunapata kuona kwamba ni mambo inayozidi kuendelea katika chini ya jua. Watu wengi wanazidi kukataa kuonywa, watu wengi wamezidi kukataa kukemewa, kutii na kutembea katika utakatifu. Lakini maandiko yanasema kwamba Bwana atakata midomo za kujipendekeza na ulimi ule unaonena kwa kiburi.
Mstari wa nne. Waliosema, kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe, ni nani aliye Bwana juu yetu?
Maandiko inasema kwamba waliosema katika midomo zao, katika ulimi zao watashinda. Tazama jinsi vile maandiko inashangaza sana usiku wa leo. Kanisa la Yesu Kristo, jueni ya kwamba mwenye kanisa yu tayari kwa ajili ya kanisa lake. Umejiprepare namna gani? Umejiandaa namna gani?
Umejiandaa namna gani? Duniani sio kwetu sisi kama wateule. Kanisa la Kristo ni kuendelea kutubu na kukaa kwa utakatifu, ni kuendelea kutubu na kuachana kila jambo ovu mbele zako na kutengana na kila jambo ovyo mbele zako na kukaa katika utakatifu. Katika kuendelea kulitengeneza kanisa la Kristo, kumtii Yesu siku zote tunapoishi hapa duniani, itakuwa vyema sana. Tutoke katika kiburi, tutoke katika udhaifu, tumfate Kristo katika maisha yetu. Tupende kuomba, kufunga. Katika njia ya kufunga, basi Bwana atazidi kukusaidia. Katika njia ya kunyenyekea mbele zake, kukaa kwa utakatifu, Bwana atazidi kukusaidia. Hakuna jambo limshindaye Kristo Yesu. Kila wakati tunapozidi kunyenyekea na kunyenyekea mbele zake, basi tujue ya kwamba Kristo yuko tayari kwa ajili ya kupigania mtu wake.
Mstari wa 5. Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji. Sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Mstari wa 6. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Mstari wa 7. Wewe Bwana ndiwe utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Mstari wa 8. Wasio haki hutembea pande zote, ufisadi ukitukuka kati ya wanadamu.
Maneno tu pekee yake Yesu Kristo ndio maneno ambaye ni safi peke yake. Wakati unaposikiza neno la Kristo Yesu peke yake na usijichanganye katika mambo ya dunia hii na kubaki katika msimamo na kumpenda Kristo, kumuinua Yesu katika roho yako, kumwabudu Kristo, kumsikiza Kristo, basi itakuwa vyema katika maisha yako. Hakuna jambo lingine ambalo tutalifata kando na kumfuata Kristo Yesu katika maisha yetu. Wakati umefika. Je, uko tayari kwa ajili ya Kristo kurudi juu ya kanisa lake? Uko tayari kwa ajili ya Kristo kurudi juu ya kanisa lake? Ambao vita vyenye viko ni vita vikali, vita vyenye viko ni vita vizito, vita vyenye viko ni vikali. Umejiandaa namna gani na kujipanga kwa ajili ya Kristo kurudi? Kusimama katika msimamo, kugeuka na kutoka katika dhambi, kumfata katika uaminifu wako, kunyenyekea katika roho yako tu, kusikiza neno la Mungu, kuonywa na kukubali kuonywa, kwa sababu neno la Mungu ndio linatuonya na kututoa katika uchafu wote wa dunia hii, kwa jina la Yesu Kristo. Mtetezi wetu ni Yesu Kristo peke yake, anayezidi kutupigania juu ya maisha yetu. Mtetezi wetu ni Yesu Kristo peke yake. Nampenda sana. Kanisa napozidi kuliandaa, kufundishwa na kuwa tayari kwa ajili ya Kristo kurudi juu ya kanisa lake.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa wanyama anaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai.
Wangu yuwai. Ukifika kwenye miamba anaitwa mwamba imara, mtetezi wangu yuwai. Hata kwa
Mtetezi wetu ambaye ni Yesu Kristo peke yake, wakati ambao anawaonyesha njia walio wake, wakati ambao anapigania watu wake, wakati ambao anasaidia kila mmoja kwa ajili ya kumwokoa kutoka katika mateso. Tunapokuwa tunasoma maandiko, tutaangalia pale Zaburi 14, ni mstari wake wa kwanza. Kanisa la Kristo Yesu, kuliandaa kanisa na kanisa kuishi likimwogopa Mungu, kanisa kuishi likimwogopa Mungu, itakuwa vizuri sana. Ni nani huyo anayetembea katika utakatifu? Kumheshimu Kristo katika roho yake, kulisikiza neno na kulipenda neno, kuliamini neno la Kristo na kugeuka kutoka katika dhambi, kwa sababu majira na masaa analitafuta kanisa takatifu peke yake. Wanadamu wanateseka kwa sababu ya viburi vyao. Wanadamu wanateseka kwa sababu ya uongo wao. Wanadamu wanateseka kwa sababu ya kutotii, na imerusha mateso juu ya anga yao. Wanameza madawa kila siku, wanalia kila siku, amani hakuna katika maisha yao, kwa sababu kulikataa neno la Kristo la milele. Wanataka wahubiriwe injili ya mwili na kutolewa unabii unaofanana na matendo zao za mwili. Lakini tujue ya kwamba kanisa litabaki kuwa kanisa tu, na kanisa litabaki katika msimamo, na kanisa litabaki katika njia itakayempendeza Kristo Yesu wa Nazareti. Yule mwanadamu ambaye amejitoa na akasema katika roho yake, ninamtaka Yesu Kristo, simtaki mchungaji, simtaki mtu yoyote, nataka tu injili ya Yesu Kristo. Lakini wakati wanadamu wanapochukua mawazo zao na kuwapenda wachungaji kabisa kuliko kulipenda neno la Kristo, na kupenda wachungaji kabisa pasipo kupenda Kristo Yesu mwenyewe, basi tunapata kwamba kuna madhara inakuja kutokea, au kuna mwanguko wa kanisa ambayo inakuja kutokea. Kanisa linapochukua muda mchache limekwisha nguvu, kwa sababu alichukua mawazo akamtegemea mchungaji, na mchungaji ule anafundisha injili ambaye Kristo Yesu hajamtuma. Basi ndipo Yeremia akasema, na alaaniwe mtu yule ambaye amemtegemea mwanadamu, amemfanya kuwa kama kinga ya maisha yake, na kumbe mtu huyu ndani mwake Mungu alikwisha muacha. Tuungane katika umoja, kanisa linaloelewa. Tuungane katika umoja, kondoo la Kristo Yesu. Tuungane katika imani. Shadraka, Meshaki na Abednego wanaungana katika imani, wanamtafuta Mungu katika maisha yao, wanatubu na kulia kila wakati. Wakati wa dhiki ilipofika, basi Mungu alijionyesha na aliwashika mkono. Imani ya siku ya leo, imani hii, je, Yesu anaweza shuka tuokoe? Mbona visasi vingi au roho nyingi ampendi Injili? Mbona wanadamu leo wanataka unabii na kudanganywa? Mbona wanadamu leo mnasema kwamba mnapotoa hata sadaka nyingi basi mtajibiwa, na mnapotoa hamjibiwi? Mbona iwe hivyo? Mbona tumwache Kristo tufate vitu visivyoambatana Kristo Yesu? Wakati ambao kanisa limefika ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kulia, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kuzidi kumwamini Kristo katika maisha yako. Muda na majira na masaa inaenda ikiisha. Tuko katika muda wa matengenezo juu ya kanisa la Kristo, wakati wa kuliandaa kanisa, mwenye kanisa anarudi, wakati wa kutubu na kukaa katika utakatifu, wakati wa kugeuka kutoka katika dhambi, wakati wa kutoka katika ukabila, ulafi. Naona ni kama TikTok inakata life yangu kwa sababu wale ambao wako juu wawezi wakashare na kutap screen. Mimi kazi yangu ni kuhubiri tu, sitaambia mtu atap screen wala share, itakuwa ngumu. Basi kama kuna mtu pale ananisikiza na anatamani sana huu ujumbe usidi kubariki roho yake, basi chukua sekunde zako tatu, wache katika narudi live nisidi kukuhubiria, maana naona tayari inahesabu inakatika, lakini kwa narudi kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye kanisa anarudi, mwenye kanisa anarudi, mwenye kanisa anarudi.
Wache ikatike iende na rudi kwa jina la Yesu Kristo. Ni kulitengeneza kanisa, kuliandaa kanisa. Tayari inahesabu inakata, tayari inahesabu inakata. Wache ikate, rudi. Kama ujumbe huu ni wa baraka kwako, rudi kwa hapa saizi tupate kusikiza ujumbe huo. Hata nami nashangaa nikitamani sana Bwana apate kunionekania. Nashangaa Bwana anionekanie katika maisha yangu siku zote napoishi hapa duniani. Nimtumikie Yesu